Sasa shangazi, nikuulize, ulijuaje? Umenimaliza shangazi? Ulijua umeniogopesha eh? Ama ulijua umenitishia? Manake namna ambavyo umekuja na sura yako, namna ambavyo umeiweka, najua kabisa umesikia kuweweseka eh? Umemwona mtoto wa kaka yako. Naitwa Madam Sara. Shangazi, mimi nitizame vizuri, ni mtoto wa kaka yako yule yule, si ndio? Hmm? Ulimtuma Zamira aje aniue. Mimi nina roho ya paka, sifi leo, sifi kesho, wala kesho kutwa, bali kwa mapenzi ya Mungu. Shangazi, na kushangaa unavyohangaika na mimi, mara utake kuninyonga, mara utake kuniua, mara unitumie watu, mara utumie sumu. Vipi shangazi, nimekufanya nini kwani? Mbona unateseka namna hiyo? Unajua Sara, wakati mwingine nakaa nawaza, huyu shangazi ana lengo gani? Ama ni mchawi mshirikina? Shangazi, he, leo umevaa nguo nyeusi, umekuja kuimaliza kabisa ofisi, si ndio? Ama
Wacha kejeli, wacha kunikejeli na kunikebei. Umesikia wewe? Takataka mkubwa wewe. Unafikiri umepona sasa hivi utapona siku zote? Joyce huwa hazarauliki na Joyce huwa hapangiwi ni nini cha kufanya. Kitu ambacho nitakifanya baba yako mwenyewe huko alipo, najua sasa hivi anaweweseka tu, hata ukuta hata ameshafia huko. Umekuja na nguvu zote eh, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, kama ambavyo ulivyonitesa ndivyo ambavyo nitakavyowatesa nyinyi. Wewe ulikuja kuchukua kila kitu ambacho baba yako ametafuta kwa ajili ya familia yetu, ukanifanya mimi baba yako akanifukuza nyumbani, si ndio? Baada ya wewe kuja, baba yako akaona kwamba mimi sina umuhimu wowote. Wewe malaika ndo ambaye umekuja, si ndio? Endelea kunikejeli, utajua tu mimi Joyce ninamaanisha kitu gani.
Tamaa zako shangazi ndizo ambazo zilikuponza. Unadiriki kabisa kutoa sumu imuue kaka yako. Bado mbona hujapata anguko la moyo? Utapata anguko la moyo sana tu, siku so nyingi. Shangazi, huna nguvu, na ndio maana kila unachojaribu kukifanya kinaishiwa na nguvu. Kwa sababu gani? Mtu mwenye roho mbaya, mtu mwenye nia mbaya, mtu ambaye hana upendo na wenzake waga hafanikiwi, anaishi kutapatapa tu kama ambavyo unavyotapa wewe. Shangazi, nikikuangalia umeshazeeka, ulitakiwa labda uwe kijijini sasa hivi unacheza na ng'ombe na mbuzi na kuku, lakini shangazi wewe uko hapa mjini unapigana vita vya watu wazima, vita vya watu wenye nguvu, vita vya watu wenye akili timamu. Sasa wakati wewe mwenyewe hauna akili hata kidogo, ndio maana mambo yako mengi yanaanguka. Shangazi, na kuonea huruma sana, lakini sijui nikwambiaje, anza kukimbia.
He, shetani anamshauri mtu, wacha bwana, wacha bwana, wacha bwana. Naona unajidai sasa umefanikiwa. Hunijui vizuri mimi. Hebu niangalie vizuri, niangalie Joyce vizuri. Unaona mahali kuna mahali natetemeka? Unaona kuna mahali natetemeka? Sasa ujue mimi sina ninayemwogopa, hata huyo baba yako pia simwogopi. Na kwa taarifa yako, hujala sumu wakati huu, utakula sumu kwenye vitu vingine. Joyce inakuja kwa staili nyingine. Unafikiri sasa umenipata eh? Unafikiri umenitishia? Huyu Samira hana akili timamu, na kama alikwambia mimi nilitaka kukuua, nilitaka kukunyonga kabisa, una kithibitisho gani eh? Kwamba mimi nilitaka kukuua? Nyinyi wenyewe mnataka kumuua baba yenu mpaka mmempa sumu mkamsafirisha nje, alafu mnataka kusema Joyce tena wewe ndo mchawi mkubwa, wewe ndo ambaye umempa babako sumu.
He, shangazi, usiniambie nilimpa baba sumu? Kumbe hiyo sumu ilikuwa na ladha gani? He, kwa hiyo kumbe nilimpa baba sumu. He, kwa hiyo yuko wapi baba? Manake ubongo wangu mi nikifikiria sikumbuki siku ambayo nimempa baba sumu. We nani alikwambia hayo maneno? Shangazi, ni mimi ama ni wewe ulimpa Sharon sumu ampe baba? He? Itafahamika tu. Mzee Joseph, hivi alikula ile sumu? Eh? Sara, hebu kumbuka, alikula ile sumu? Mm-mm. Hebu nikumbuke katika ubongo wangu. Na Sharon alivyokuwa na akili timamu, yawezekana alimpa baba sumu kweli. Akampa baba yake sumu, baba yake akalazwa. He, baba atakuwa mzima kweli? Mbona sijamtafuta baba yangu? Shangazi, umezungumza na baba? Ah, shangazi anataka baba afe. Oh, haya.
Yaani we jitoe akili, nasema jitoe akili.
Lakini utambue kwamba Joyce yuko macho, na siku baba yako anakufa, wewe ndo ambaye utakuwa umemuua ili uchukue kampuni yote na kujua watoto wa nje namna ambavyo wanavyokuwa. Badala ya kuja na kufuata misingi ambayo imewekwa, wanataka wawaue wazazi wao. Sasa subiri, utaona. Ulitaka umuue kaka yangu, nitakwenda kukushtaki polisi kwamba ulitaka umuue kaka yangu, na ulifikiri kwamba hakuna mtu ambaye atajua. Mimi niko macho, na ndio maana nilikuja kulinda kampuni. Kumbe wewe umejificha sehemu, unasubiri niingie ili uje uharibu. Ngoja Joseph aje nimwambie akipona.
Baba, nadhani mamdogo alikwambia niliomba uondoke. Mimi nataka nichukue nyumba nipangishe ili niweze kumsomesha mdogo wangu. Baba, ulitufukuza. Ulitegemea ada mtoto itoke wapi? Josephine ni mdogo sana, bado anahitaji elimu na anahitaji watu wa kumsapoti. Baba, nikikumbuka katika kumbukumbu zangu, ulikuwa hutaki kabisa Josephine asome kwa sababu ulitufukuza. Na ulitegemea nini? Nani atamsomesha Josephine? Wewe ndo baba yake. Josephine mama yake hakwepo, wala mama yangu hakwepo. Ulitakiwa nini? Utulee sisi watoto wako, lakini ulitufukuza. Bora afadhali hata mimi nilikuwa ni mkubwa, Josephine alikuwa ni mkubwa, ni mtoto anahitaji huduma kutoka kwa mzazi wake. Ulitegemea akapata wapi huduma? Baba, nakuomba ufunge kila kilichokuwa cha kwako, virago vyako vyote, utoke katika hii nyumba. Natamani kwa wema kabisa. Mimi sitaki kugombana na wewe baba yangu, wala sitaki kukosana. We ni mzazi wangu, lakini katika hii nyumba ambayo tumepewa na babu ni kwa ajili ya kumsomesha Josephine. Kwa hiyo baba, inabidi utoke ndani ya hii nyumba. Nimeshakupatia muda wa kukaa na kujipanga muda mrefu tu. Sasa hivi unaweza tu ukaenda.
Hivi Jessica, unajua unaongea na baba yako. Mimi ni baba yako, sio mchumba wako, wala sio vile viji wanaume vyako vichafu vichafu unavyokutana navyo hapo. Unaninyoshea mdomo kabisa, niondoke katika nyumba. Niende wapi? Unataka niende wapi? Niliwafukuza? Mlikosa adabu. Mimi nimeoa, mnatakiwa mumheshimu yule mwanamke ambaye mnayemkuta. So mna kazi ya kupayukiana payukiana tu na kutembezeana ligi. Ulitaka nifanyeje? Nikukumbatie wewe ama nifanyeje? Sikiliza nikwambie Jessica. Jessica, wewe ni mtoto wangu, hautaki radhi ya baba, si ndio? Niache nikae katika hii nyumba. Baba alinipatia hii nyumba niweze kukaa mpaka siku nitakapoweza kusimama mwenyewe. Unataka nimsomeshe Josephine wakati aliondoka nyumbani, ningepata wapi pesa eh? Mimi nina familia nyingine. Nyinyi babu yenu si ameamua kuwakumbatia, awakumbatie na awasaidie. Na kwenye nyumba sitoki, nimesema. Nimesema sitoki. Kwani utanifanya nini? Ni ya kwako.
Mzee Otto, baba yangu, Hutopenda kitu ambacho nitakifanya, kwa sababu baba, utatupwa nje kama takataka. Najua wewe ni baba yangu, unafikiri sijui? Najua kabisa, lakini ni baba usiyekuwa na utu. Unawafukuzaje watoto wako? Damu yako. Kama kweli ungekuwa unatupenda, ungetulinda na ungekaa karibu na sisi. Baba, mimi nataka hii nyumba. Liwe liwalo, utaamua mwenyewe utakaa wapi, lakini nataka utoke kwa wema wako kabisa. Jessica, nitakachokifanya hautokipenda. Utatolewa nje, mtaa mzima utajua ulitupwa nje. Baba, nguvu nitakayoitumia, kumbuka nina hati za hii nyumba, hautopendezwa hata kidogo. Ondoka mara moja, na siku ukitambua kwamba sisi ni watoto wako, tutakuwepo hapa.
Naona babu yenu amewapa kifua, si ndio? Mna uwezo wa kufanya yoyote yale ambayo mnamtaka, hadi unamtishia na baba yako. Yaani unanitishia mzee Otto. Nikae hapa nateseka, naogopa eti mtoto wangu amekuja kunitishia kwa ajili ya hii nyumba. Naenda kanifanyia hicho kitendo ambacho unataka kunifanyia, nione utanifanyia nini. Na hapa nimesema sitoki, sitoki, hata umwite babu yako yule mzee, nakwambia hata nifanya chochote. Eti amekugaia. Uliwahi kuona wapi mtoto anagaiwa nyumba? Uliwahi kuona wapi? Tena mtoto wa kike ambaye anaolewa anakaa huko anamalizikia huko na anakwenda kujenga miji ya watu. Hivi we unawenda wazimu? Hapo nilipokusomesha ukafika form 4 ilikuwa inatosha. Ulitakiwa uolewe wewe. Ulitaka nikupeleke wapi? Nikakusomesha umalize form 5 na form 6, nikasomeshe mama mtu mzima, mke wa mtu mimi nikasomeshe. Wewe unatakiwa uolewe tu ukazae huko, sio uanze kunisumbua hapa baba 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 nini? Wewe ni mwenda wazimu eh? Ni kichaa.
Ukimaliza kuongea baba, ukumbuke na kupaki, kupanga vitu vyako uende. Shughuli imekushinda mzee Otto. Wewe nenda tu kwa usalama. Mimi ni darasa la 4,
Sijui ni form 4, sijui ni chuo, sijui ni kitu gani, lakini mzee Otto, huku ndani utatoka. Wewe si unawaza mawazo ya zamani, mimi nitakufanya utawaza mawazo ya sasa. Ni baba yangu, sikatai, lakini baba yangu ni lazima utambue kwamba dunia imebadilika. Hiki ni kizazi kipya, eh? Mambo ya kuendeleza familia zetu, sijui watu wetu, sijui kitu gani, hayo ni mambo mengine mzee Otto, na kuacha kwa sasa, lakini nitakapokuja narudia tena, hautopenda.
Hepi, nitakimbia mpaka lini? Mbona natafutwa namna hii? Manake nimeshaambiwa polisi namna wanavyonitafuta. Hepi, nitajificha mpaka lini? Eh? Jamani, Festo ameshanitegesha kwenye moto. Sijui nitaishi huku kwenye haya mapango mpaka lini. Nimechoka kuishi kwenye mapango, chakula chenyewe cha kubangaiza. Mara niweke laini, mara nitoe laini, mara nijifiche huku, mara nijifiche kule. Jamani, hao watu watachoka lini kunitafuta? Kwani nilimuua yule mzee? Si waliweza kumwokoa? Mzee si walimkuta mzima? Waniache niendelee na maisha yangu. Hepi, maisha haya mpaka lini jamani? He, jamani, watu wengine mbona wanakuwa hivi? Ving'ang'anizi, ningemuua je? Si wangenitoa roho yangu? Hepi, nilifanya makosa sana, na haya makosa ndio atakayonipeleka gerezani. Festo ni takataka tu, hakuweza kusimamia kitu chochote. Mshenzi mkubwa huyo.
Hii kesi itanipeleka sana Chris, nitachoka. Kila siku wanaiahirisha, wanaahirisha. Sasa itafika mpaka lini? Unajua Chris, wakati mwingine nimechoka kweli kabisa. Sijui nani aliniambia nimchokonoe huyu, na ningemwacha wala ningemwacha huyu mtoto, angekuja tu kuwa mkubwa, angeuliza baba yake ni yupi, angeonyeshwa baba yake. Angalia sasa Chris, nimeshaingia kwenye matatizo, lakini nimemwomba mama yake msamaha. Sijui kama ataufikiria msamaha wangu. Chris, mwisho wa siku maskini wa Mungu nitakuja kufungwa kwa kuponzwa na mke wangu Maua. Maua wala hata ajali, anachoangalia yeye ni maslahi yake binafsi. Mara aniambia hawezi kufanya kazi, mara watoto wataacha shule. Hapo ndo naposikitikia watoto wangu. Baba walinipata, lakini mama pale hakuna kitu. Maua amenifanyia vitu vingi sana. Bora hata ningebaki na huyu msichana, ningekomaa nimuoe. Kesi yote hii usingekuta inanikabili, ningekuwa huru sasa. Lakini nina familia yangu na huyu msichana alikuwa ni kwa ajili ya familia. Sasa angalia, nilimbaka, nimeshtakiwa, kila siku ni mahakamani, napoteza muda mwingi, hata kazi zangu mwenyewe siwezi kufanya. Chris, nimeyatafuta mwenyewe.
Dada, nilitaka nikuulize, leo tunapika nini? Manake nimekuona leo umeingia, haujaniambia kitu chochote cha kupika na hakuna kitu chochote. Sasa leo tutapika nini? Dada, eti au nikabandike marage sasa hivi tule ubwabwa na marage, ama we unaonaje dada? Hivi wewe kila unaponiona nikupiga tu kelele, leo tutakula nini, tutakula nini? Ni hilo tumbo lako tu ambalo unaliwazia. Tutakula miguu yako, kachemshe miguu yako tule. Eti tutakula nini tu, unasema hakuna kitu chochote. Hayo marage ambayo umeyapata wapi? Ulikuwa unasema hakuna chochote. Hayo marage sio kitu chochote. Sikiliza nikwambie we mtoto, sina muda wa kukaa hapa na kuanza kufikiria ni kitu gani ambacho utakula. Nina mawazo mengi sana na vitu vingi sana vya kuweza kufikiria. Huo upuuzi ambao unaniletea, nenda kamletee mtu mwingine, kwa sababu muda wa kukaa hapa na kufikiria hayo matatizo ambayo unanielezea sina. Sina kabisa. Unanisikia vizuri? Sina huo muda. Utapika nini? Au kachimbe udongo huko nje, uje uchemshe, upike na utenge hapo watu wale kama unaliwa. Wewe ni mtu mzima, unatakiwa ufikirie. Umesikia? So muda wote alafu unaniuliza vyakula tu, tutapika nini, tutapika nini? Nimesha kuachia majukumu. Unapokaa huko jikoni, fikiria ni nini cha kupika. Na wewe pia unaweza ukawa mama mwenye nyumba. Mama, samahani kama nitakuwa nimekukwaza, lakini nimekuuliza kwa utaratibu tu, kwa sababu ulishasema tuwahi kupika ili watu wawahi kula. Ndio maana nimekuja kukuuliza mama yangu. Pole. Sasa hata kama nitapika marage, hakuna kitunguu, yapo mafuta, hakuna nazi. Napikaje marage ya hivyo hivyo ama marage chupu chupu? We pia sina kulipa mshahara ama sikulipi mshahara? Huo mshahara unaokusanya kila siku hakuna hela ambayo imebaki. Sikiliza nikwambie, katika hiyo 30,000 ambayo nilikulipa mshahara, nenda katoe hapo shilingi 2,000 kanunue nazi na kanunue vitunguu. Hata we unakula huku ndani. Ama huku ndani tunakula mimi na mume wangu. Watoto wangu wako hapa. Unawaona watoto wangu hapa?
Ama kuna mahali ambapo umeona watoto wangu? Nyinyi si ndio ambao mnakula tena, mnakula sana. Na una mama tutapika nini? Wewe pika yuko kichwa chako, katia huko ndo nazi iive vizuri. Fatuma Kibadule ndo nishakuwa tajiri tena, ndo nishakuwa tajiri tena mie jamani. Mpaka napewa mjengo huko na kachumba kangu kakulala. Niringie wapi jamani? Natamani nitangaze mtaa mzima jinsi ambavyo nimemkamata yule mzee na amenipatia sehemu ya kulala. Watu wote waliokuwa na nanga wako wapi majirani? Ni wachambe mpaka wakome. Leo nimepata chumba cha kukaa. Watoto wa wote wenye wamenikabidhi kile chumba. Hey, jamani nilivyokuwa na bahati jamani, kama nisingemsaidia yule mzee ningepata wapi vitu hivi jamani? Fatuma Kibadule sasa hivi nina hela za kubadilisha mawigi. Nakaa katika kibao chwara kile, naenda kuwapakaza yule meneja, naenda kumpaka na mpaka akome. Akome kabisa tena kunifuatilia. Mimi sasa hivi mama mwenye nyumba, nimepewa chumba lakini ndo mama mwenye nyumba hivyo hivyo. Ye meneja ana chumba. Meneja chumba chake unaweza ukakuta hata kitanda chenyewe teremka tu kazi. Mwenzangu, chaga zinaanguka mnazipanga tena, zinaanguka unazipanga tena.